Naam, ni matumaini yangu kwamba unaendelea vyema mpenzi mtazamaji, na hujambo na karibu tuweze kuchambua taarifa zetu ndani ya Bambika Media 254 awamu hii. Mtazamaji, tuanze na taarifa ambapo sasa aliyekuwa naibu wa rais hapa nchini Kenya, namzungumzia Mheshimiwa Rigathi Gachagua, ameonekana kujipanga kivingine vingine kisiasa, ambapo taarifa zimeanza kuenea kwamba sasa Rigathi Gachagua ameendelea kupata uungwaji mkono kutoka maeneo mbalimbali hapa nchini Kenya, na kuna sababu chungu nzima ambazo zinamfanya Rigathi Gachagua kuwa mgombea mkubwa sana wa Rais William Ruto ifikiapo mwaka 2027, ambapo wengi wanasema kwamba tayari wakazi wa eneo la Mlima Kenya wameonekana kumuunga mkono Rigathi Gachagua, na pia ukiangalia pia wakazi kutoka maeneo ya magharibi mwa Kenya pia ambapo Rigathi Gachagua anaonekana kufanya kazi na Mheshimiwa George Natembeya, na ambapo sasa Rigathi Gachagua anapigiwa upato mkubwa sana wa kuweza kuwania kiti cha urais mwaka 2027. Lakini tukumbuke kwamba bado kuna kesi ambayo iliwasilishwa mahakamani kuhusiana na iwapo Rigathi Gachagua aliweza kutolewa kwa kiti kwa njia halali au la. Lakini Rigathi Gachagua amesema kwamba wanaenda kuunda muungano ambao utaweza kumuondoa Rais William Ruto mamlakani. Na sasa Rigathi Gachagua ameweka wazi kwamba tarehe 9 mwezi wa Februari atakuwa ana address taifa ama atakuwa anatoa mwelekeo kwa wale ambao ni wafuasi wake, na ambapo Wakenya wengi na pia wale ambao ni wafuasi wa Rigathi Gachagua wanasubiri waone iwapo Rigathi Gachagua atakuwa na form chama kingine ama atakuwa anakubali kufanya kazi na chama cha Jubilee chake Uhuru Kenyatta, ambapo tumeweza kushuhudia siku za hivi karibuni viongozi wa chama cha Jubilee wametangaza kumuunga mkono Fred Matiang'i kuweza kuwania kiti cha urais. Kwa maoni yako, unafikiria kwamba kati ya Fred Matiang'i, Kalonzo Musyoka na pia yule ambaye ni Mheshimiwa Rigathi Gachagua, ni nani ambaye ako na uwezo mkubwa wa kuweza kumuondoa Rais William Ruto mamlakani?